Asante sana ndugu mtazamaji wa Wajumbe TV. Siku ya leo upo nami MC Nyelanyela. Tunaendelea na kipindi chetu cha stori yangu, na katika stori yangu siku ya leo tupo na msanii ambaye tutajadiliana naye mambo mawili matatu hapa kwa habari ya stori yake kwenye muziki inaenda kwa namna gani, ameanza wapi, ametoka wapi na kwa nini amefanya kuupenda muziki ambao anaimba, na tutajua anaimba muziki gani. Asante sana. Kamanda, kwa majina yako unaitwa nani?
Majina yangu naitwa Emmanuel Bahati Mwasenga.
Emmanuel Bahati Mwasenga.
Ndio.
Tuko na Emmanuel Bahati Mwasenga katika studio za Wajumbe TV. Asante. Emmanuel Mwasenga, jina la usanii wako au uimbaji wako ndio hilo unatumia, Emmanuel Mwasenga, au una jina jingine tofauti na hilo?
Hapana, kuna jina tofauti lingine kwa sababu msanii lazima uwe na majina mbalimbali.
Ndio.
Jina yangu ambalo natumia ni LoI Dax.
Unaitwa LoI Dax. Kwa jina la kisanii anaitwa LoI Dax. Unafanya muziki wa aina gani kwa muziki yetu ya hapa Tanzania?
Mimi katika kufanya muziki nafanya muziki aina mbili ambayo ni hip hop na bongo flava.
Unafanya hip hop na bongo flava. Kwa nini uliamua kuchagua kufanya hip hop na bongo flava na usifanye singeli, usifanye amapiano?
Ndio. Kwa sababu yani ni mziki ambao yani una soko zaidi na ni pia ni mziki ambao ni halisia kwa nchi yetu ya.
Okay, kwa muziki wa hip hop ni halisia, ila singeli sio halisia na au inakuwa kwa namna gani?
Na yenyewe ni halisia pia kwa sababu hiyo issue na ambayo inaitwa kama ni kipaji hivi. Ya.
Kipaji. Kwa hiyo kipaji chako umependa sana kuimba hip hop na bongo flava.
Ndio.
Labda niseme ni msanii gani ambaye alikushawishi sana mpaka wewe ukaamua uanze kujikita sana kwenye mziki wa bongo flava na mbali na miziki mingine?
Na katika mziki wa hip hop mimi msanii ambaye namkubali naweza nikasema kwa upande wa pili ni Stamina. Kwa sababu ya Stamina anasimama ni katika msimamo mkubwa na pia anaimba vitu ambavyo vinaweza vikaniongoza mimi hapa kumfuata mpaka niweze kufikia hatua ya kuimba hip hop.
Yes, Okay, kwa unatamani siku moja uje uimbe ufanane na Stamina huko mbele huko.
Mungu akijalia.
Asante sana. Labda kwenye mziki wako umejitahidi, labda una nyimbo ngapi au tuseme tu umeanza mziki wako mwaka gani na hadi sasa una nyimbo ngapi?
Yeah. Mziki wangu mimi nimeanza kuimba nikiwa tangia darasa la 7. Na pia nilivyohitimu nikaendelea sekondari, nikawa nafanya show katika mahafali. Hivyo sikufanikiwa kutoa ngoma hata moja.
Kwa una nyimbo tu zile za ukawa una nyimbo tu za kuimba imba bila kutoa ngoma.
Ndio. Yeah.
Kwa nini ulikuwa hujatoa wakati unaimba? Kitu gani kikao kinakukwamisha usitoe ngoma urekodi?
Kipindi hicho masuala ya fedha yalikuwa ni magumu kwa sababu yani nilikuwa najisimamia ni mimi kama mimi hapa.
Okay. Kwa saizi unataka uniambie kwenye muziki wako kama LoI Dax una wasimamizi?
Sina wasimamizi ila mdogo mdogo wazazi wananipiga support.
Okay. Kwa unapata support kubwa kutoka kwa wazazi. Hongera sana kwa wazazi wako kukusupport, maana wasanii wengi wazazi wanawakatisha tamaa kwamba msisonge, huu muziki ni mbaya, fanya labda muziki fulani, lakini hawa leo tunakuja kuja kuona wakina Diamond wanakuja wanaajili wazee wakubwa, wanaajili yani watu wazazi ambao walikuwa wanakataa kwamba usifanye muziki, leo hao wanakuja wanajikuta wanaajiliwa kupitiwa huo muziki. Kwa hongera sana kwa kipaji hicho cha muziki ambacho umeamua kukifanya.
Haya. Asante sana.
Asante sana. Swala lingine labda hizo nyimbo zako umesema nyimbo ziko ngapi?
Ndio. Na nyimbo tatu.
Una nyimbo tatu. Na toka umeanza kuimba ndo hizo hizo umerekodi tatu au zipo zaidi ya tatu?
Tangu nilipoanza kuimba ndo hizo hizo tatu ya.
Je, na katika nyimbo tatu ni nyimbo ngapi ambazo umezifanyia video?
Ni nyimbo moja.
Nyimbo moja.
Ndio.
Asante. Kwa nini nyimbo moja?
Kwa sababu unajua katika issue ya muziki kuna vitu mbalimbali ambavyo mtu unaweza kuwa umevifanya na hivyo ambavyo vikawa vinakupelekea na umoja pengine wa kazi na matatizo mengine ya kifedha mpaka nikawa nimefikia kuamua kufanya hiyo kazi.
Okay, kwa bado tatizo la fedha ni tatizo kubwa sana.
Kweli.
Labda katika ngoma zako hizo tatu ni ngoma gani ambayo unaikubali, yani kwamba hii ni ngoma imesimama kuliko zote? Maana panapokuwa na vitatu lazima kimoja kichaguliwe kuonekana kama chenyewe ndo mwamba. Ngoma gani ambayo unaikubali sana?
Ni kweli kwa sababu mpaka kufikia hapa kuna ngoma ambayo nimefanya ambayo nimetoka kuifanya sasa hivi ambayo ilikuwa ni remix ya Nandy.
Kati. Na umesema una nyimbo tatu. Katika nyimbo tatu ni ngoma gani, yani nyimbo gani ambayo unaikubali kuliko nyimbo zingine zote?
Ya, ukifuatilia kwa sasa hivi nimefanya aina ya mziki fulani ambao ameimba Nandy na Alikiba, na hiyo nyimbo ni aina ya remix. Ndio nilioitolea kwa njia ya hip hop. Hiyo nyimbo naweza kusema kwa njia ya pili naweza nikaikubali kwa sababu mashabiki wenyewe wameipokea kwa namna fulani hivi.
Asante sana.
Yeah.
Nakumbuka ulisema unamkubali sana nani? Amini nani?
Stamina.
Stamina, lakini umekuja kutoa remix ya Alikiba na Nandy, na katika orodha yako ya unaokubali hukuweka wao kipaumbele. Kwa nini hukuchagua kufanya remix ya Stamina mwenyewe ukaamua kufanya ya Alikiba na Nandy?
Kwa sababu nimefanya hivyo kwa sababu remix nyimbo ya Nandy na Alikiba ni nyimbo ambayo ilikuwa katikati hapo katika soko. Na pia nimeona sio mbaya, sio vibaya kama ndaanza kufanya hivyo. Lakini mashabiki watarajie mbeleni huko nije kufanya kitu kama na Stamina hii.
Natamani ufanye collab moja na Stamina, ndio moja kati ya ndoto yako kubwa, si ndivyo?
Yeah. Yeah, of course.
Asante sana. Labda unaweza ukawapa mashabiki kionjo kidogo wapate mambo ya vocaling. Hao wazee wa hip hop sio vocaling, ni maneno yaliyoshiba. Basi tunaomba kidogo kama unaweza ukatupa kionjo cha nyimbo yako.
Yeah, of course.
Ndio.
Yeah. Sikia. Hey, ndo na rap yani mimi natega mic, lesi yangu kubwa yani kama vile bike, na nyalie sema kama mimi sisi kiki, sasa ndo nawasha moto na wachezeshia stiki, kubwa zao wanalia kwenye game zao, kwa jinsi ninavyokuja yani mimi napiga bao, rappers wote wanakaa chonjo, ila bado sijafeli bado nawapa kionjo.
Yes, asante sana pumzi kama yote. Nadhani umesikia kionjo kikubwa kutoka kwa LoI Dax, kama mnavyosikia. Asante sana.
Ndio.
Kwa kweli uko vizuri, jitahidi tu kuendelea kupambana na masuala ya uchumi. Mungu azidi kubless ili mambo yazidi kusonga sana. Nimekukubali sana mwanangu, uko vizuri sana.
Thank you, thank you, thank you bro.
Asante. Labda nyimbo zako zinapatikana mitandaoni au mitandao ya kijamii, na zinapatikana kwa majina gani katika mitandao ya kijamii?
Ukija katika mtandao wa TikTok natumia jina LoI Dax, Insta na kwenye natumia LoI Dax, na kwenye YouTube hivyo hivyo.
Kwa nyimbo za msanii wetu anayeitwa LoI Dax zinapatikana katika mtandao wa YouTube na TikTok, na jina lake kubwa kama mnavyoona linapita hapo chini.
Yeah.
Anaitwa LoI Dax, na mawasiliano yake kama mnavyoona yanavyoendelea kupita hapo chini ni msanii wetu LoI Dax. Swali moja nilikuwa sijakuuliza, wewe LoI Dax ni mkazi wa sehemu gani sana na mazingira yako ya kutokea? Washabiki zako wanapenda wajue kwamba LoI Dax anatokea mtaa fulani, maeneo fulani. Nilikuwa nimesahau kidogo ndio.
Yeah. Mimi ni mkazi wa Mbeya, Mbeya vijijini pia napatikana Mbalizi, mtakuja. Yeah.
Okay, ni mkazi wa Mbalizi. Mtakuja Mbalizi pia wana vipaji, na Mbalizi pia tuna vipaji.
Ndio.
Tuendelee ku subscribe account yetu ya Wajumbe TV hapo chini kwenye amini maandishi mekundu, na pia usisahau kushare, kulike na kucomment. Ulikuwa nami msanii wako amini, ulikuwa nami mtangazaji wako MC Nyelanyela kutoka Wajumbe TV, na msanii wetu tulikuwa naye anaitwa LoI Dax, na mawasiliano yake kama mnavyoyaona yanavyopita hapo chini. Tuendelee kumsapoti LoI Dax. Asanteni sana.